Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo, najua utakuwa unaipenda sana. Movie inaanza hapa, huyu msichana alikuwa anakunywa kakitu akiwa anaongea kwenye simu akisema, hapana, mimi naruhusiwa kuenda kila mahali nataka, iwe usiku ama iwe mchana, mimi naenda tu. Ghafla hapo kuna mchizi aliingia akasema, haujapika kitu bwana, nilikuwa nakwambia nataka niende kazi, sasa ndio nimetoka gym. Naangalia tu kwa masufuria hakuna kitu na hapa hakuna kitu umeweka hapa. Akasema unaniuliza nini? Mimi ndio kuamuka tu. Nilikuwa nataka nikunywe ka juice. Nikule hadi na maandazi. Unaniambia mimi nipike? Najua tu ulinioa lakini huku ni ndio nipike kila siku kila wakati. Unaona mimi ni mfanyakazi wa nyumbani? Jamaa akasema wewe si ni bibi wangu? Akasema hapana. Akasema unataka nipike kila siku kila wakati? Sijawahi fanya hivyo kwenye maisha yangu. Na usiniambie kupika kila siku kila wakati. Mimi nataka tu niendelee na maisha yangu mazuri. Kama unapenda chakula yenye imepikwa, wewe pika tu. Lakini uende kukula chakula kwenye mgahawa. Akasema hapana, mimi sikulangi chakula kwenye mgahawa. Nakulanga chakula napikiwa hapa nyumbani. Na wakati wewe kuingia hapa nilikuwa na mtumishi wa kunipikia chakula. Na nilete sasa mfanyakazi wa nini? Hapana. Hiyo kitu haiwezekani. Akasema mimi sasa kama ulinioa tu nikupikia, mimi siwezi pika. Tumefanya harusi, unanisikia? Tukasoma vile vitu zingine tu zina husu kufanya harusi, si kuona kupika. Na unaniambia nipike aje? Akasema sasa nitakuwaje bila kupika? Akasema hapana, enda kwenye mgahawa ununue kitu ukunywe. Na akamrusha chini akasema wewe simama hapo. Akaamua tu akaenda zake. Movie unaonaje? Imeanza vibaya. Hey! Jamaa akasema mimi nimeoa ama nimeolewa? Jamaa alifikiria tu na kuogopa akasema sasa ndoa kumbe ndio hii. Sikujua. Sasa hapo aliamua tu kama jamaa fulani na ile tu alikuwa anakula bibi yake akaanua. Lakini upande mwingine tunaona yule jamaa ameenda sasa kikoni kujipikia. Finya neno subscribe. Na kawa anamuuliza tu wewe umeamua kupika mwenyewe? Na kamwagia maji akasema umeamua kupika mwenyewe? Na uwezi enda tu mgawa ukula. Akasema mimi mambo ya kupika hapa nyumbani sitaki. Akawa tu anamsomea vibaya mno bwana. Akasema sasa kama ni mama tu kupika mimi mwenyewe, kwa nini unanimwagia maji? Hapo akamupiga sana. Akamwambia usiniambie kitu kingine tena. Unajua mimi si mfanyakazi wako. Leo nikuoshe nguo, kesho nioshe nyumba, kesho nipike, nifanye nini? Tena usiniongeleshe vibaya. Nikasirika tu na kupiga tena, akamuongeza ingine. Baba yangu itakuwaje? Huyu jamaa ameoa ama ameolewa? Na kumwambia wewe unataka nini sasa? Sasa hapa mwanadada akaamua tu akaenda. Jamaa sasa alianza kuona kizunguzungu, akaona dunia imebadilika. Kama hujaoa, sijui itakuwaje tu wewe. Ha. Jamaa alifikiria akasema kwa nini mimi nimeoa huyu? Ningeoa nani? Mbona nimeoa huyu sasa? Kwa nini chaguo langu lipata huyu? Na sikujua wakati nilikuwa namtongoza tu alikuwa anaonekana mtulivu, mtu mzuri, honest people. Kumbe hapa amebadilika. Upande mwingine tukaona sasa mwanadada huyu ako ndani ya kitanda. Hatujui sasa bwana yake ameenda wapi. Alikuwa kwenye TikTok. Unajua huyu anafanya live wakati ako kwenye kitanda yake. Jamaa huyu naye aliingia ndani ya room na kumwangalia tu na kumsikia akiwa sasa kwenye TikTok. Hapa sasa aligeuka kidogo na kumwangalia akasema, oh bwana yangu umeingia? Oh karibu. Jamaa sasa akaamua tu akatoka akaenda akasema hapana tu baki hapa wewe mwenyewe. Hatujui kama jamaa ameamua tu aende kwa room nyingine ndio alale huko. Lakini upande huu tukamwangalia tu akiwa anasema si ukuje, si ukuje basi. Jamaa naye akasema tu wacha nikuje tu, wacha nikuje nilale. Jamaa naye akaamua tu akasema wacha nisiende kwa room nyingine kwa sababu mimi ni mwanaume, hakuna mwanaume anaenda mahali ingine bwana. Bibi ndio nafaa kuenda. Jamaa naye aliingia hapa lakini akamwongelesha ati karibu kitandani kwako, karibu, karibu kitandani. Akasema hapana, usinikaribishe. Mimi nimeshajikaribisha mwenyewe. Akasema sasa mbona umekasirika? Bwana yangu imekuwaje? Nimefanya vile kwa makosa lakini sitarudia. Jamaa tu alikuwa mtulivu sana, hataki kusema vibaya hata kumwongelesha vibaya. Alikuja hapa sasa kaamua kulala zake akiwa na nguo. Finya neno subscribe, bonyeza alama ya kengele ndio upate sasa video zetu kwa haraka. Tunapatia video kila siku. Tutembelee sasa kwenye YouTube channel yetu Darkid 250. Sasa alianza kumshikashika vibaya hivyo akasema bwanangu umesinzia kweli? Usisinzie, si unajua sasa mimi nilikuwa nimekumisi sana na unataka kulala ukasinzia. Lakini sikie basi kama bibi yako, si ndio? Nisikie tu, geuka geuka tuongee kidogo basi kama 30 minutes, si ndio bwana wangu? Akasema hapana tu usiniongeleshe.
Na usiniongeleshe tu, mimi ni kama nasikia tu kuchoka, nimechoka, kuna vitu nimechoka hapa nyumbani. Kasema umechoka nini? Si sisi hapa tunaishi kwa amani. Akawa anamuuzauza kidogo kidogo, akasema tunaishi kwa amani. Hapo ghafla simu ikaita, akasema nani amekupigia simu saa hii usiku? Akasema ni nani ananipigia ati sasa hiyo inakuhusu nini? Akasema ni sister, sasa anataka ukuja hapa kufanya mtihani hapa town, ndio tumpatie muda tu kama 2 weeks ndio amalize hizo sasa exam zake. Na akawa anamuongelesha akasema ati nataka kuja tu niendee tu na zile mtihani zangu zilifail. Akasema okay, we wacha tu niongee na bibi wangu, akikubali tu nitakwambia. Sikia sasa hapa, mwanaume kuamua ni lazima aongee na bibi yake ndio ampatie maamuzi, ndio apatie huyu sister yake sasa wa damu. Hapa akasema okay, kama haitachelewa tu itachukua kama kitu siku 2. Lakini sasa mke wake akawa anamwangalia vibaya sana. Mwanadada huyu ni mkali sana. Unaonaje hii movie ya leo? Na akamwambia unajua sister yangu kuna mtihani alifaili na anataka tu akuje kurudia. Na akasema atarudia huko town. Sasa hapo unaonaje akiingia hapa tukampatia kama wiki 2? Akasema hapana. Naanza kuingiliwa sasa na watu wa familia yako. Hapana, mimi nimekuambia nikakukataza nikasema sitaki kizazi chako hapa. Hapana, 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 hapana. Hakuna mtu kutoka kwenu nataka hapa. Unajua kwenu ni maskini. Akasema kwetu ni maskini, lakini unajua hii nyumba ni mimi nimeijenga. Aki mke wangu nisikie. Akasema nikusikie nini? Mimi sitaki sister yako hapa. Ah, sitaki moto yote. Na hapana. Sasa hapa nimtupia vitu na kumuonyesha kitu kingine, akasema tu acha nilale na kumnyongea. Sasa akasema oh, kumbe mama kulala. Si uniongeleshe basi. Jamaa naye akaanza kuona sasa ni kama nyota zinawakawaka ndani ya nyumba bwana. Nasema Mungu wangu, nimeoa ama nimeolewa, niamue nini? Jamaa kasema tu na utulivu, tiwacha mimi nilale tu, lakini ufikirie kwa hiyo kitu tu, utanipatia majibu kesho asubuhi. Jamaa alilala akifikiria, akasema nitafanya nini? Na kukumbusha kufinya neno subscribe ndio ingie kwenye familia kubwa yetu. Hapa upande mwingine tunaona sasa kuna yule mwanadada na mwanadada mwingine rafiki yake wakawa wanaongea, akasema sasa jua ni kali sana, unajua hii jua ni kali sana. Akasema na mimi tu nimeogopa tu, nimeona hii jua ni kali. Siku hizi uko aje rafiki yangu? Na kumwambia mimi niko poa, sina shida yoyote. Labda wewe? Akasema na mimi niko poa. Ati lakini sasa bwana anga ananisumbua kila siku. Hata nakusumbua aje? Hata ananiambia mimi nimpikie chakula, nifanye chochote na sijui kupika, sijui chochote. Akamwambia hapana bwana. Sasa wewe ni mfanyakazi wa nyumbani? Akasema hapana, mimi ni mfanyakazi kweli. Tangu nijue mimi nilikuwa mfanyakazi. Finya neno subscribe. Akamwambia hapana, mimi si mfanyakazi. Sasa ukamkubali? Akasema hapana, mimi nimkubali yule? Hapana. Sasa amenioa mimi nipike chakula ama amenioa tu nilale? Akasema amekuwa ulale, ukipata kazi uende ufanye kazi kwa bidii. Hadi sasa mbona nakwambia upike chakula? Unapika chakula nini kwanza? Kasema siwezi kupikia chakula, hata kufanya chochote mimi siwezi. Wala kuosha nguo mimi siwezi osha. Ataleta mfanyakazi hapa. Akasema si ndio alete mfanyakazi. Kumbe hizi zote ni maslahi queen. Upande mwingine ni malaya. Kamwambia okay, kama umeamua hivyo tu hakuna shida. Upande mwingine hapa tunaona mchizi sasa ndio anajoshea nguo. Na kwa sasa ameharibika mikono. Akasema umekuaje, imekuaje? Akasema si unaona tu anafanya kazi. Ati kumbe ni yeye unanionyesha ati si unaona anafanya kazi na anajua kutengeneza nyumba vizuri. Kwa nini sasa nataka nimsaidie? Akasema hapana, mimi sitamsaidia, si unamwangalia. Ati mimi nimemwangalia ati kabisa. Sasa umechagua vizuri. Bwana anakusaidia kufanya hizi. Ati mimi ananisaidia tu. Mimi siwezi fanya vile. Unajua mimi ni mrembo mzuri. Hata akinikataa si mimi sitakosa mwingine mchumba bwana. Akasema wacha tu afanye ile kazi. Ile kazi ndio ya wanaume kwanza. Unasikia sasa anamshauri vibaya sana. Akasema we, mimi nimeamua. Tuache tumuendee kwanza tuone kama ameshapika chakula. Sasa huyu mwenye ako na mwavuli ndio sasa mwenye hii nyumba. Hapa ndio bibi wa huyu jamaa. Amekuja kumwambia wewe unaongelesha bibi bwana yangu nini? Na kumshika kwa nguvu hadi kumwangusha chini. Akasema sasa mbona anamshika kwa nguvu ni nini sasa? Jamaa sasa mbona anafanya nini? Lakini huyu jamaa aliendelea tu kufanya zake. Upande mwingine tukaona tu amekaa hapa karibu na mlango akiwa anajiongelesha akasema sasa hii ni nini? Lakini tunaona sasa yule rafiki yake ya mke wake amekuja tu hapa kumletea chakula akasema mbona umekuja hapa, umekuja kufanya nini? Ati nimesikia tu wewe uko na shida mingi sana. Bibi yako anasema ati hataki kukupikia chakula, lakini nimeamua tu kama leo ameenda kazi, mimi nikusaidie tu nikuletee chakula kule. Angalia hapa na kumubembeleza tikula. Alikuwa anamshauri akamwambia usipike, usifanye chochote, lakini amemuonea huruma. Acha nikuonyeshe sasa hapa itakuwaje. Ni kama huyu naye alianza kumpenda. Akamwambia tuchukua chakula ukule. Chukua chakula ukule. Najua bibi yako ameenda kazi, ako hapa hapa karibu. Mimi nimeona tu unashinda na njaa kwa sababu hakupiki chakula. Kumbe alikuwa ndani ya nyumba akasema, wewe umekuja hapa kufanya nini? Wewe rafiki yangu, umeamua tu uletee bwana wangu chakula. Hiyo ni nini sasa? Kumbe mko na mahusiano.
Mimi nikashangaa, ulikuwa unaniambia vitu zingine sielewi. Umekuja hapa kufanya nini? Sasa kugeuka hapa amekuja na yeye sasa mwingine akasema, sasa imekuwaje? Imekuwaje? Akasema mimi naona tu hakuna shida. Hey, kama mnaona tu kuna shida kuleta chakula hapa, mimi naona hakuna shida. Akasema hapana, wewe unaleta chakula aje kwa mume wa mwingine bwana? Unaleta chakula aje? Akasema baby, mimi kwa pole, kwa mpona nipatie chakula. Akasema wewe rudisha chakula yako. Unataka sasa kufunja ndoa za wengine? Hapo ni kuharibu ndoa. Unafanya nini bwana? Sasa kuna mke wake anaweza mpikia chakula. Akasema okay, kama mnaona tu ni kwa ubaya, mimi naweza rudisha tu. Akasema na siku nyingine usirudi hapa. Alikuwa anataka kumpika, akasema hapana, usimpige bwana. Sasa vita nao sio kitu mzuri, usipige mke wa mwingine. Akasema unanipiga wewe, unataka kunipiga wewe? Unajua mimi ni nani? Nakaa namuongelesha ati baby, kweli ungemkubali kwa kula hii chakula? Umekosa chakula hapa kwa hii nyumba. Kama umekosa chakula si upike. Lakini rafiki yako anamwambia sasa bwana wako atapika aje nayo kwa hapa? Akasema wewe toka hapa uende bwana, usikuje kuharibu ndoa ya wengine. Sasa akasema wewe enda bwana. Akamwambia tu enda enda, akaenda kwa haraka haraka. Lakini sasa hapa mke wake akawa anaongea sasa na bwana wake, akasema sasa amefanya vibaya. Akampiga akasema hapana, nyamanza. Ama mnafanya madhambi madhambi zingine hapa kwa hii nyumba, na mimi nikaona tu ni rafiki yangu. Nisikupate siku nyingine ukiwa naongea naye, unanisikia? Akasema mbona kila siku unanipiga unanipiga? Kwa nini unanipiga? Unaona mimi hakuna nguvu ya kukurudishia. Akasema kama uko na nguvu si unirudishie. Kumbe ile ni mara yako, hii ni mara yako. Sasa jamaa hapa kaona kizunguzungu, akakosa maamuzi, akasema okay, wacha tu nivumilie tu, kila maisha tu napitia, najua inakuwa ngumu sana, lakini itakuwa imeisha. Siku nyingine na mimi nitafurahi kama wengine. Sasa mapenzi ndio hii, ndoa yake ilianzia hapa. Kama ndio kufika hapa kwa hii chaneli yetu, haujapitiwa na kitu bwana, endelea kufinya neno subscribe. Jamaa sasa aliamua kuanza kufanya kazi kama mfanya kazi wa nyumbani. Hapa kuona sasa huyu jamaa anaongea na huyu mwingine sister, kasema unajua wewe unataka kufanya vitu zingine mbaya, wewe unapeleka chakula huko kama nani? Ati mimi nimeona tu ako na njaa na nimesikia tu kwa amupikie chakula chochote na ako karibu kufa na njaa. Mimi nikasema tu wacha nijaribu kwa pesa yenye Mungu alinipatia, nimtafutie chakula tu nimpelekee akule ndio ajifurahie. Akasema hapana, usifanye hivyo tena, kwa sababu anaweza ona tu ni kama unapenda sasa bwana yake, hapo atakutafutia somo bwana, wewe utakufa, wewe utaishi. Ukiona ndoa ya mtu ama ya iko kama iko karibu kuharibika, wewe nyamanza. Akasema mimi ni nyamanza aje? Nione mtu anakufa na njaa, mimi ni nyamanza na niko na chakula hapa nyumbani. Akasema mimi siwezi nyamanza. Akasema mimi nakushauri tu, we nyamanza. Nyamanza. Mtu akikwambia we sikia tu unyamanze. Usione vibaya. Unampelekea hii chakula wewe. Unajua unawashinda pesa. Wewe si uangalie kwanza maisha yako. Unataka kufanya nini? Usirudie hizi makosa hata na siku moja. We kaa kwako unyamanze. Kama umempenda jua sasa mwenye umependa sasa amechukuliwa na mwingine. Akasema mimi sikumupenda. Ni nani amekuambia mimi nampenda? Mimi sikumupenda. Nimemuona tu nikamwonea huruma. Akasema hizo huruma zako sasa, mama mwenye huruma alikufa kitambo. Kama umeanza hizo huruma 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 kwa dunia hii, wewe utakufa vibaya, utaniambia. Unajua yule bibi yake ni mkali sana, ati awe mkali aje, lakini mimi sikufanya makosa. Mimi sikufanya makosa. Nimefanya makosa gani? Kumpelekea chakula kule ni kitu kingine tu nimechukua kutoka kwake. Akasema si kitu kingine, lakini wewe nyamanza, nyamanza, angalia zako bwana. Jua zako siku hizi ni kubaya. Akasema umesikia? Akasema ya, nimesikia tu. Huyu naye hakunyamanza, hataki kumsindikiza, lakini anamsindikiza na mdomo tu akimwambia fika salama, fika salama. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Hapa ne tukaona mchizi sasa hapa ako ndani ya nyumba yake na kwa anaangalia ka movie kidogo kidogo hivi. Tunakumbuka kwamba sasa bibi yake amjali hata kidogo, alisikia mwenye anapiga hodi. Hatujui ni nani anapiga hodi. Akasema oh, ni nani anapiga hodi? Karibu karibu. Karibu karibu, karibu ingia. Kuangalia hapa akaona sasa ni sister yake ameingia hapa kufanya exam hapa town. Tunaona ya kwamba kuwa bibi yake ako hapa ndani na kukuja hapa karibu na kuwakaribia. Akasema okay, asante kufika tu, mbona umechelewa? Akasema oh, gari iliharibikia tu huko njiani ndio nikachelewa kufika. Akasema okay, kuja sasa wa exam zako. Lakini sasa bibi yake akawa anakuja akasema huyu ni nani? Akasema bibi, nimekuambia sasa mke wangu, si unajua huyu ni sister yangu. Akasema okay, kumbe ni sister wako. Umeamua tu, umeamua. Ati ni mama nini bibi wangu, si unisamee basi. Akamwambia okay, karibu hapa nyumbani. Hapa jisikie kama ni kwako kwa sababu wewe ni sister yangu. Lakini jamaa sasa kaendelea tu kumfuatilia bibi yake ndiye amuongeleshe kwa sababu ameona tu amekuwa mkali sana. Lakini msichana akakaa hapa kwenye room na kwa anafikiria. Sasa hapa kaingia akasema.
Nimekuambia nini? Nimekuambia nini? Akasema unajiongelesha, unajiongelesha. Hapa amekasirika sana na kumwambia sasa mume wangu anaanza kunizoea. Analeta wakina kwao, kanaleta wakina kwao kila siku kila siku. Na tunakumbuka kwamba amemleta siku moja na kumwambia babe, babe, wacha nikwambie. Nikwambie kitu kimoja. Mimi umenichokesha. Akasema sasa nimekuchokesha aje? Nimekuchokesha aje? Si uniambie, niambie, niambie, niambie mke wangu aje. Akasema mimi nimekuambia ati usilete mademo hapa. Hadi sister yako usimlete hapa. Na unamleta kwa nini? Tumekubaliana kumleta. Akasema hapana, hujanikubalia kumleta. Lakini sasa kama amekuja kufanya exam, si unyamanze tu 2 weeks. Isha. Akasema hapana, mimi nataka atoke hapa kwa hii nyumba ama mimi nitoke. Wakati ulinioa huku niambia eti mimi utaleta wasista yako hapa ama wakina kwenu wakuja kuishi hapa. Akasema sasa bibi, hii mbona tuko na kila kitu bibi wangu, hii si unisamee basi akae hapa kama 2 weeks. Akasema hapana, hiyo mambo haitawezekana. Unaonaje mimi? Haitawezekana hata kidogo. Akaanza kumbembeleza akasema basi wacha tu ajaribu, akimaliza exam zako si atatoka hapa aende, tubaki kwa amani basi. Akasema hapana, mimi nataka umfukuze kutoka hapa leo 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 leo. Sasa hivi tunaongea, nataka umfukuze. Jamaa akasema hiyo nayo ya kumfukuza sitakubali, sitakubali kumfukuza. Kwa nini, kwa nini? Kwa nini? Mimi ni nani hapa kwa hii nyumba? Kasema yeye ni mke wangu, toka hapa uende umfukuze. Sasa jamaa anamfukuza ama hata mfukuza. Kuangalia hapa tukaona kale kalembo kazuri kamekuza kufanya mtihani hapa town. Kakiwa kanaangalia kanajua tu ni amani, ni amani. Akajua sasa ni nani inaendelea huko chumbani. Lakini amefika akasema, oh sister yangu, kuja nikuonyesha mahali tu pumzike kidogo, uoge, tuone kama tunaweza kupatia chakula. Oh, sasa ulikuwa umechoka tu, umelala tu njaa siku mbili zote. Ah, hii guy naye ilikuwa mbaya sana. Kufika hapa upande mwingine tunaona kale kaichana kameamka asubuhi na kwenda kuosha vyombo. Hapa sasa mwanamke ameamka akasema, umekuja hapa kufanya nini? Eh? Mimi naangalia hizi maukuta maukuta sasa nikaona tu umechafua chafua chafua. Ukienda tu unaenda tu ukiwa unashikashika ukuta ukuta. Akasema hapana, mimi sikuchafua ukuta ukuta. Hapana. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Nimekuja tu nioshe vyombo, nipike chakula ndio niwasaidie kupika. Akasema wewe umekuja hapa kufanya kazi? Wewe ni mfanyakazi? Akasema hapana, mimi sio mfanyakazi. Na unaingia hapa aje sasa? Eh? Unaingia hapa aje sasa? Eh? Toka hapa uende fanya haraka. Wewe unaamuka tu ukaamua tu nijipe kazi. Unajipa kazi kama nani hapa? Eh? Unaona tu mimi sina nguvu za kupikia bwana yangu. Eh? Tunamutenge unamwana nini na nini na nini na nini. Akakosa hadi maneno ya kusema bwana. Kasema toka hapa, toka hapa, toka hapa mimi. Eh? Kama usipotoke hapa leo, utaona my true color. Mimi nitakuonyesha mimi mwenyewe mimi ni nani. Haujanijua, haujanijua. Unanijua kwa zile nguo za harusi tu nikiwa nafanya harusi, lakini mimi ni mtu mwingine. Hapa mrembo alianza kulia. Upande mwingine tukaona ile mchizi akiwa anaongelesha huyu sister yake akamwambia, unaona hizi picture? Ni zile tu tulipigwa wakati tulikuwa watoto. Hapa sasa mwanamke wake akawa ameingia akasema, wewe mnaangalia nini mnacheka mcheka hivi hivi? Akasema sinacheka sasa na sister wangu. Akasema hapana, hiyo hainihusu kama ni sister yako. Nimekuambia tu mfukuze, simtaki hapa nyumbani. Lakini kasista kakaanza kuogopa. Lakini mkao akamwambia mimi nimesema tu, nimekupatia dakika kidogo tu. Mimi nataka atoke hapa na vitu zake aende. Finya neno subscribe. Sasa mume wake akasema hapana, hapana, weka hapa tu. Unajua sasa mwanamke wangu anakuanga mkali sana. We nyamanza tu. Akasema ni nyamanza, lakini mimi nimeshindwa. Kuna wakati tu alinikuta jikoni akaniambia vibaya sana. Akaniambia mimi nitoke niende. Ati mimi najipa kazi hapa kama nani? Lakini akamwambia wewe tumia akili. Wewe kitu umekuja kufanya si ni kufanya exam zako. Akasema nimekuja kufanya exam zangu, lakini mimi kuangalia tu naona hii nyumba hana amani hata kidogo. Sasa mnaishi hivi? Akasema hiyo mambo ya watu wakubwa haikuhusu. Wewe kitu utafanya tu ni kufanya exam zako. Sasa ukimaliza si utaenda. Akasema mimi sijui kama nitaendelea kuishi hapa kwa sababu hapa niko na uoga. Akasema usiogope sister yangu, si ndio? Sawa hizo vitu, si ndio? Mimi ni brother yako, nitakusaidia tu kufanya chochote na utamaliza exam zako vizuri na uta success, najua utashinda. Hebu kwanza tuendelee na kuangalia hizi vitu, usikasirike. Sasa akamkubali akawa anaangalia hizi vitu. Na upande mwingine tukaona sasa mwanamke wa yule jamaa amekuja hapa na kumwongelesha rafiki yake, akasema siku hizi kuna jamaa ananichosha sana. Akasema anakuchosha aje? Sasa anaingia kwa nyumba yako aje? Eh? Akasema ni eti anasema ni brother yake amemleta. Ati na unajua kweli ni brother yake? Eh, ni brother yake sasa tena wa damu. Eh? Wazazi ni wamoja. Eh? Lakini mimi sitaki. Anaamuka tu akiwa anataka afanye chochote, afanye nini na nini, anaonekana kama mfanyakazi mzuri, anajionyesha. Akasema hapana. Hadi kama ni sister yake inabidi umfukuze bwana. Wa sister wa siku hizi hapana, mimi siwataki. Unajua mimi kwangu hakuna mwenye anaweza ingia tu bila kumkubalia.
Mimi kama nimekataa nakataa. Akasema na mimi nimekataa, lakini akamleta. Akasema rafiki yangu mfukuze, huwa hawezi lala hata mara mbili. Akasema amemaliza karibu one week. Akasema hapana, mfukuze, mfukuze atoke hapa nyumbani kwako, na anakusumbua kwa nini? Aliamua tu amfukuze, akasema mimi nitamfukuza kesho kesho. Acha hapana, isifike kesho, mfukuze leo. Sasa wakakunywa kakitu akiwa wanacheka wanafurahia na kukumbusha kufinya neno subscribe, share and like. Upande mwingine na kumuona mchizi hapa, lakini huyu sasa mwanamke wake akiwa anajitengeneza vizuri akasema, bwana unaniona sawa? Akasema nikuone sawa sasa ili iweje? Eh? Nataka nikuone sawa ili iweje? Eh? Kama kuna mahali unaenda si ujitengeneze tu wewe mwenyewe tu uende. Eh? Mimi niko na plani na wewe, lakini sasa nakuomba tu mke wangu, kama inapowezekana, nakuomba tu unisaidie sister yangu wamalize sasa hizi exam. Akimaliza tu ataenda. Akasema usiniambie hiyo mambo tena. Mimi hiyo mambo hainihusu. Mimi nataka nikirudi nisimkute hapa nyumbani. Umenisikia ama hujanisikia? Akasema oh, nimekusikia lakini sina nguvu ya kumtoa hapa nyumbani kwa sababu hakuna mahali ingine anaweza kimbilia ndio afanye hizo exam zake. Mke wangu, mke wangu, si upunguze tu hasira. Akasema mimi sina hasira. Hasira gani? Mimi niko na hasira gani? Eh? Mimi kitu nataka hapa kwa hii ndoa yetu ni amani. Eh? Unaleta watu wa kikwenu wa kikwenu kila siku nawaleta hapa. Akasema nimeleta wangapi? Si ni mmoja tu. Ati kama ni mmoja tu mimi simtaki hapa kwa sababu kesho utazoea tu ulete na mwingine. Mimi nataka atoke hapa kwa hii nyumba. Asipotoka hapa kwa hii nyumba usiniulize kitu chochote bwana. Kila kitu nitabana. Akasema okay, kama umeamua hivyo sasa mimi simfukuzi tu. Wewe mfukuze mwenyewe, lakini mimi siwezi kukubali kumfukuza kwa sababu nataka amalize hizi exam zake. Atafute sasa vitu zingine anaweza fanya hapa town. Akasema kumbe umeanza hizo kwanza. Ati atafute vitu zingine kana. Sasa akikaa hapa tukumpatia kazi. Akanipikia chakula, akaosha nyumba, kuna shida? Akasema hapana, toka hapa. Lakini akakasirika vibaya sana. Aendi mahali alikuwa anataka kwenda. Ameamua tu akasema, kumbe wacha mimi nilale kwanza. Umenikasirikisha sana. Jamaa akasema wacha tuongee, unalala kwa nini? Akasema hapana, mimi niongee na wewe nini? Mimi nimeshasema, nikisema tu nimeshasema. Nataka afukuze kutoka hapa kwa hii nyumba ndio tupate amani. Asipotoka hapa hakuna amani bwana. Mimi nataka atoke hapa. Jamaa akakosa kitu anaweza fanya. Sasa hapa mke wake akaamua tu akalala. Akiwa analala akiwa anapiga sauti sauti. Kama uko na mke anapiga sauti sauti sana. Ha, na kuombea rafiki yangu. Finya neno subscribe tu, ingine tutaendelea. Hapo jamaa naye usingizi hakuna, imeenda sasa, imetoka yote. Kufika hapa tunaona yule sister ako hapa ndani. Kumbe aliwaambia kuzingatia vitu zake, akarudi kwao. Hajamaliza exam. Tunakumbuka hii sasa haijaisha sasa wiki moja, na atakuwa anafanya exam kwa muda wa wiki 2. Akasema mimi nimeamua tu, toka hapa uende. Chukua kilicho chako utoke hapa kwa sababu unanichafulia nyumba. Eh? Na harufu yako ni mbaya sana. Eh? Na hizi unachafua hizi ukuta ukuta kila wakati unapita kila mahali kila mahali. Eh? Toka hapa uende. Akamwambia sasa nitoke hapa niende wapi? Na hapa town sijui mtu yoyote anaweza nisaidia. Mimi kutoka hapa tunaona kitu ngumu. Akasema toka hapa uende, hapa ni kwa ndoa yangu, hapa ni nyumbani kwangu. Eh? Amua tu uende. Sasa mwanafunzi hapa aliamua kuenda bila kumaliza sasa exam zake. Akaamua tu akasema wacha niende. Hapo sasa ghafla mchizi akawa ameingia akasema unaenda kwenda wapi? Akasema mimi nimemfukuza tu, nimeamua kama mke wa hii nyumba. Mimi nimemfukuza. Akasema wewe uko serious kweli? Unafukuza sister yangu? Eh, unamfukuza aje na hajamaliza mtihani zake? Akasema hapana, hiyo kitu haitawezekana. Hiyo kitu haitawezekana bwana. Akasema hapana, mimi nimeamua tu kumfukuza. Akasema simama hapa sister yangu. Anakufukuza kwenda wapi na nyumba mimi ndio nimeijenga? Hebu kuja nikuonyeshe mahali. Akasema enda naye tu, toka hapa uende naye. Sasa huyu mke mbaya sana amemfukuza kwenda. Sasa anaenda wapi? Sister yake na huyu mchizi wataenda wapi? Akasimama hapa kujiongelesha, akasema mimi ni mtu mkali sana. Kama nataka amani kwa nyumba yangu, nataka amani. Usilete watu wengine. Mimi ndio nafaa kuleta marafiki zangu, lakini wewe tulete ulete. Ulete nini hapa kwa hii nyumba, unafanya nini? Eh? Tunakumbuka kwamba kuwa huyu sasa msichana hana kazi hata kidogo. Anasumbua sasa bwana yake. Huyu jamaa naye akakuja akasema, sasa unajua bibi yangu ananisumbua kila siku, ata nakusumbua aje bwana? Ati mimi siwezi sumbuliwa na bibi, si umfukuze? Akasema nimfukuze kwenda wapi? Nimfukuze kwenda wapi? Ati lakini mimi tu nafikiria tu kumfukuza kwa sababu naona tu ananizoea sana. Kuna vitu zingine ananiambia nikaona sielewi. Apiki chakula, afanyi chochote, afanye usafi, anioshi nguo. Hata nataka nilete mfanyakazi na mwenye nileta sasa sita yangu ndio atusaidie kufanya hizo vitu. Aliyemfukuza akasema hapana, hamtaki. Kumbe hapo sasa alikuwa anasikia akasema sasa mnanichaji hapa, mnanichaji? Akasema hapana, mchi sasa akakosa kitu anaweza fanya, akasema hapana, tulikuwa tunakuongelea vizuri. Ati vizuri aje na nilikuwa niwasikia. Yeye mkasema ati mimi sifanyi chochote si. Sasa huyu ni baba yangu na unamwambia ni baba yangu. Kuna kitu atabadilisha? Akasema hapana. Jamaa akasema sasa mbona bibi yako ni mkali bwana? Akasema yeye anakuanga hivi tu, anakuanga hivi. Akasema huyu Ati kama ni mimi ningemfukuza tu akatoka hapa akaenda nyumbani kwao. Akasema hapana, usimwongelee vibaya bwana, usimwongelee vibaya ndio nipate amani kwa hii harusi. Usiniongelee tu mimi nipate amani kwa hii ndoa. Akasema we jamaa toka hapa uende bwana. Akamfukuza jamaa mwingine. Unaonaje sasa huyu mrembo? Ha, wewe unaona ni kitu kingine bwana. Sasa jamaa akasema wacha tu niende waachie na amani. Akasema bro, si utoke hapa uende bwana, toka hapa uende tu, sitaki kisirani nyingine. Unajua alifukuza sister yangu, sasa ni sitaki kisirani nyingine. Akasema wewe umeamua tu kuleta kila mtu hapa. Na kuwa mnaniongelea tu mnisengea mkasema ati mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Akasema hapana, hatukusema wewe ni mbaya. Jamaa hapa naye tu akanunua pombe akaanza kukunywa. Bia zitamuua bwana. Akasema wacha nikunywe tu ndio nitapata amani. Na kuwa anafikiria ndani akasema hii nayo itaniumiza. Sasa Mungu wangu nitaamua nini? Nilikuwa nafikiria tu nimeoa lakini nimeolewa. Mimi nitafanya nini? Ni nini sasa ambayo anafanya kwa hii nyumba? Mbona sasa bibi wangu alete amani hata kidogo, na kimuongelesha tu anakasirika sana vibaya. Nitafanya nini sasa? Mimi najutia kuwa nimeoa. Wa vijana wajaoa tu, siwezi kukuambia wewe. Hapo sasa naye jamaa alianza kukumbuka wakati aliyempiga makofi bwana. Akasema sasa ni ngumu. Sasa niamue niende nitoke hapa kwa hii nyumba. Nimwachie nyumba abaki na yeye ama nimdanganye tuiuze sasa ndio nimwache. Akampiga ingine bwana. Hapa nazo ni kumbukumbu. Alikuwa anakumbuka maisha yote aliyepitia mabaya, akasema sasa nitafanya nini? Hapa ndio anataka kuamua kama mwanaume. Akakumbuka wakati alikuwa ameletewa chakula. Hiyo wakati nayo ikapita. Jamaa hapa akakumbuka wakati alikuwa kwa kitanda akiwa anataka wafanye kitu, akamwambia hapana, hakuna kitu nafanya leo. Ati hapana, akaweka kitu katikati. Jamaa hapa sasa anataka kuchukua maamuzi. Kama ni wewe unaweza amua nini? Jamaa anafikiria vibaya sana. Akasema Mungu wangu, nitafanya nini ndio nipate amani? Amekuja hapa na kufungua. Kuangalia ndani hapa kwa kitanda, akaona kuna kitu imefungiwa ndani. Kuangalia sasa akaona ni vitu zingine, akaona ni mabao, akaona ni vitu zingine. Akasema sasa hizi mabawa ni za nini? Hii kitu sasa alitoa wapi? Finya neno subscribe. Jamaa hapa hii kitu ameshika hapa kwa kitanda akasema, hapana, wacha niangalie hizi mabawa ni za nini? Hizi vitu zinanukanuka ni za nini? Naona tu ni kama za wachawi. Amepana hizi vitu wapi? Hapa sasa akawa amefikia hapa mke wake. Movie nayo ikawa imeishia hapa. Finya neno subscribe ndio upate part 2. Chao chao, tuonane baadaye.